Kwa nafsi ya Qur'ani, annabiyu aula min anfusihim wa azwajuhu. Khalas. Kwa nafsi ya Qur'ani ni ummul mu'minin, jina lake ambayo Qur'ani mwita nani? Ummul mu'minin. Sayyidina Khadija ni sayyidatu nisa'il alamin. Sayyidina Khadija ni sayyidatu nisa'il alamin, ndiye nana wa wanawake ambao ni manana wa ulimwengu. Ummul Qasim, manake Qasim, kama Mtume anaitwa Abul Qasim na anaitwa Ummul Qasim. Kabla Uislamu akiitwa At-Tahira na akiitwa Sayyidatu Nisa'i Quraish. Ni Khadija bint Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza Al-Quraishia Al-Asadiya. Huyu ndiye na Khadija, na haya ndiyo lakabu zake na ndiyo majina yake akiitwa. Leo watu ni wengine hupendekeza kumwita Nana Khadija Bisangasi, sababu neno linaloitwa na Khadija wako, lakini uhaki tu na ukindani mamako. Sangazi ni kwamba mama mkubwa akampenda mtoto mdogo, ndio tafsiri yao. Mamako atakapompenda mtoto mdogo akaomolewa mtoto mdogo, utamwita mshangazi. Mamako alokuzaa utamwita mshangazi? Wafila huiti ni kosa adabu, ni kosa heshima kwa Nana Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin, ambaye kwamba wasiokuwa Waislamu walikuwa wakimwita At-Tahira wakati kabla Uislamu, akiitwa Sayyidatu Nana. Pia nikosa jina la kumwita wewe Nana, wewe Nana, Nana Khadija msakasi. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim, Rahim. Alikuwa ni ulimu hapo katike tu hapo, haupaswi kuzungumza tena kabisa. Sayyidina Khadija ambaye Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa salamu kumpa Jibril. Jibril, nenda kampa bishara nani? Nana Khadija ya kwamba amejengewa nyumba ndani ya Kajafao. Huo kuzengelewa lakabu, huo kuzengelewa jina. Subhanahu wa Mwenyezi Mungu atuhifadhi na ndimi zetu. Na ikiwa mtu ametoleza basi arejee kwa Mwenyezi Mungu, wala si kusema kwa basi madamu watu wataka hivyo na asi wataka hivyo, hujarudi bado. Sema nimekumkosea Nana Khadija mamangu kumwita kwa jina kama hili. Sikufanya ujanja madamu watu bila mayowe wengi, basi wasubiri watu bila mayowe, wasibili mayowe, ni wewe na Nana Khadija. Lakini watu mpaka sasa wakudai kwamba wewe uko kosa, hujarudi kosa, na ulirudi sivyo. Basi dada tu wadai hadi kwamba kurudisha watu la mpaka ukubaliane kwamba hili nilobandikiza. Wala tanabazu bil alqabi bwana, bisa lismu fusuq baada al-iman. Hakuna katika Uislamu kubandikizana jina ambalo kwamba haieleweki mwanzo wala mwisho. Nana Khadija Ummul Mu'minin Ambaye alikuwa mwenye akili sana na alikuwa ni mtukufu mwenye dini, na katika wale wanawake ambao kwamba walokamilika katika Uislamu, wale wanawake wanne, yeye ni mmoja waliofikia darajatul kamal. Wanawake ni wanne tu waliofikia darajatul kamal, yeye ni mmoja na Khadija. Aliolewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama baada ya kuona dhakaa ya Mtume na nuru alionao Mtume. Sayyidina Khadija kutaka kuolewa na Mtume, si kwamba aliona pesa kwa Mtume wala anaona mali kwa Mtume. Sayyidina Khadija wakati huo milionea, anawaajiri wanaume kwenda kufanya kazi zake, kupeleka biashara zake na kuregesha. Miongoni waliofanya kazi kwake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo mitenyenye ya Kikureshi usiku na mchana kumpelekea posa hataki, lakini kwa dhaka yake athaqib yenye kuona mbali, baada ya kuamiliana na Mtume katika biashara na kuona uaminifu wa Mtume na habari aliyopewa na kuiona nuru iliyoko kwa Mtume, ambayo nuru kama ile si wengi walioiona katika wanaume, na yeye ndiye aliiona mwanzo na ndiye akasilimu mwanzo ala itlaqi kabisa. Na Khadija yeye alikuwa ajua huyu si binadamu wa kawaida. Ndio Mtume alipopewa utumi kumwelewa na Khadija hakukuwa na taradadi ya kusubiri hilo, sio mje mshangaze mtu wao sababu mwanzo kwanza kumwambia kwa sababu utapata ulimi vipi? Ulimi wako wewe utaweza ku neno maneno kama haya bwana na Khadija, na akilisubiri hili na kiwa wakati kusubiri hili kwamba ausubiri huu Uislamu kwa Mtume udhihiri, na wakati Mtume tayari yeye alipokuwa na Khadija kwamba nimepambana mambo huko sijaona, la kaambia la la la, mtu hawezi kufuatilisha wewe una tabia kadhaa, wewe usaidia maskini, wewe usaidia wanawake sana, wewe kadhaa, wewe kadhaa. Ndio akamchukua kaenda naye kwa Ibn Ammi Waraka. Hili Mtume alisubiri kwa Uislamu. Ndio Mtume alipopewa Uislamu kule kwa Khadija kumweleza, hakuwa taradudi, wala hakuona kwa ni mali hapa kwamba sasa kimfuata huu wanakuwa ni mtu wa nyuma yake, sio na nikimfuata takosa na mambo mawili nitawala, ni mtume wangu na mume wangu, na mimi jibali nilionao hii. Hapo hapo akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, awwalu man aslama ala al-laqi. Bwana Khadija alayhi salam, Mtume akimpenda sana, Mtume alikuwa akimpenda na Khadija sana, kwa sababu na yeye alionesha upenzi wake. Niyo taarifa kwambia Nana Khadija alikuwa ndiye ngao ya Mtume wa ndani, na Abu Talib alikuwa ndiye ngao ya Mtume nje. Na wakati ngao mbili zilipoondoka kwa pamoja kwa wakati mmoja ambao sio wakati mrefu, ikabidi Mtume apelekwe Israeli, ikaonekana hakuna cha kumpumbaza mpaka apelekwe Israeli na Miraj. Kwa huzuni kubwa ambaye alkhiari na Khadija na utajiri wake Na mali yake na uzuri wake kwenda katika shingo ya Abi Talib, yeye kwa haki katika walengwa kwa Banu Hashim, yani ni katika Qurayshia na Asadia yeye Banu Hashim, lakini madamu Mtume na mahaba hao aingia huko na mimi nitaingia, mpaka wakasiri wakawa hula mizizi mpaka kauma tumbo, sura zake zikabadilika kwa shida ambayo alikuwa ndani kule, lakini hakumwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimpenda sana. Mtume alimpenda Khadija wakati uko hai na wakati amekufa. Insha Allah hapa tumehudhuriwa na shekhe letu, mwalimu wetu Sheikh Hassan Lele ambaye mafahamu sana kwa watu wa Nairobi. Huyu ni mwalimu wetu. Mimi kingia naye yeye huko akimpanda kujiandaa akhiri, amaliza akhiri, anaia shahada tusoma kwake, nimesoma mengi tu kwake, alhamdulillah. Nimefurahi kuhudhuria sehemu kama hii, kushajiisha yeye ndiye atahitimisha ikiwa atasoma dua ya Fatiha ya kalima yote, yeye ndiye mahali pake hapa. Sisi baada ya kutekeleza yeye tena hatuna jambo la kufanya, sababu ni shekhe letu, mwalimu wetu. Wao hawa katika dufa ya tatu, dufa ya tatu yeye kutoka Hanai baada Ahmad Mubarak, ikaja dufa ya kina Shaka Mtuman ambao shekhe letu, ikaja dufa yao ni dufa ya tatu, yeye na Ustadh Arif na Ustadh Ahmad Karega ni dufa moja. Kwa hiyo sisi tulisoma kwao, wao wakimaliza sisi tuko hamisa wa sasadi tunasomesha. Sura leo tumekaa pamoja hapa na kuona mwili mzito, umepigwa, umetipwa, kusimamishwa, alhamdulillah. Lakini hakuna jua hilo basi raha kusoma namna hiyo, huwezi kujua kwamba siko na squad ila lekuona adutai hiyo ndio kusoma, kuvumilia yote asabu inshallah. Sadi
Assalamu alaikum. Kiasi ni nasiha tu kwa hii habari ya mshangazi. Nairobi tapenda sana lugha gani? Sheng. Lakini likulli makami makami, tuchungeni sana sababu kuna hii lugha ya sheng sana, yani ni lugha haieleweki, miguu haieleweki, kichwa yatumika sana kwa Nairobi, lakini lazima tuangalie lugha hiyo twamtumia nani, lugha hiyo twaitumia mahala gani? Tuko pamoja Islam. Hilo tu ndo la sala. Inshallah tutasema hii ni misafia. Bo jambo kama manyo. Watatu. ربنا انفعنا بما علمتنا
وعلمنا الذي ينفعنا وفقنا وفقه لنا وقرابات لنا في ديننا.